Isn't it?
Yeah.
So you want to get me tired to call you princess?
No, Daddy.
Good morning things never come to prevent our shikamoo rights, remember?
No, Daddy, you're joking.
Acha kupenda pesa. Wapo eh? Wow.
Karibu, karibu.
Eh, kuja wakati mzuri. Pa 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 pa. Wow. Eh? Pa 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 pa. Boom boom. Umekosa ndio kupata. Eh?
Karibu.
Ah, Smiles. Nashukuru.
Umefanya vizuri sana.
Kweli mkulima.
Eh?
Karibu.
Au nisilusiwi.
Sika kwangu.
Ah, endelea tutumie.
Na nisingekupa kwa kweli.
Chai, juice.
Ni tayari.
Ah, tayari, okay. Ah, unajua mimi mambo yangu mengi sana kila siku mpaka kichwa hiki wakati mwingine kinashindwa kufanya kazi.
Eti eh.
Sasa naona utanisaidia kumdrop huyu shuleni wakati tunaondoka hapa.
Ah, hiki ki smile smiles. Basi nitamdrop nikiwa naelekea kazini.
Sawa sawa.
Kaka Shon. Shema Shon.
Marhaba.
Umesikia?
Ah.
Umesikia?
Nimesikia.
Asubuhi unatakiwa umgreet daddy namna hiyo.
Ah. Basi kwanza kesho nitajaribu. Nikikumbuka ila nikisahau ndo basi.
Kaidi sana. Eric.
Na?
Vipi uko kazini kwako? Mambo yanaendeleaje?
Ah, kazi inaenda vizuri kabisa, haina matatizo yote.
Okay. Ile ofisi ni mali yako.
Okay.
Mimi nimefanya kufungua tu pale, lakini overall in charge ni wewe.
Naam.
Sasa kila kitu kitategemea wewe mwenyewe, ufanisi wako na ustadi wako.
Okay.
Na hiyo labda ndio itakuja kuwa future yako wewe na huyu mwanao labda baadaye.
Eh?
Naona sisi tutaishia kwenye kufunga vidonda. Basi naona tusipoteze muda. Hatuwezi tukakaa hapa sisi tunakula na tuangalie. Baby, get up.
Masomo na wewe, wewe na masomo. Umenisikia?
Nimekusikia.
Eh.
Bye.
Narudia Smiles eh. Masomo na wewe, wewe na masomo, shule na wewe. Eh. Rafiki zako wasalimie.
Kikao hiki ni muhimu zaidi kutokana na uhalisia wenyewe. Kama taifa limetuletea ile Millennium Development Goals, imeletwa mikononi mwetu kama taasisi, tunatakiwa tulijadili, tuangalie kwamba tunaweza kuitekelezaje, kwa sababu lile linakuja likiwa lime generalize. Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa tulichanganue ili tuweze kufanya kazi vizuri inavyotakiwa. Na kilicho mbele yetu kama taasisi ya afya ni kuhusiana na afya ya mama na mtoto. Tutakapohakikisha afya ya mama na mtoto kuwa iko salama na endelevu, nadhani malengo yote ya Millennium yatakuwa yamefikiwa, kwa sababu mtaji mkubwa tulionao ni huyu mtoto ambaye tunataka aishi. Kama hataweza kupatiwa nafasi ya kuishi, ndio hatutofikia maendeleo na itakuwa ni ndoto tupu.
Na mama ambaye ndio chanzo ambacho tutakuja kupatikana huyu mtoto, kiumbe ambacho tunatarajia huko baadaye kije kitekeleze haya majukumu, itakuwa pia ni ndoto. Ni sawa na kusema kwamba tutakuwa tukijenga jengo kubwa kwa kutumia matofali ya barafu. Sidhani kwamba hilo litakuwa linawezekana. Na kwa kuwa hiki ni kama kikao cha brainstorm, nadhani kila mmoja alichukua hili kama ni homework, kisha katika kikao kijacho tutakuja tutaongea, tuone opinion ya kila mmoja wetu. Kwa sasa nadhani muda wangu utakuwa umekwisha kutokana na kwamba muda mfupi ujao kuna mgonjwa ambaye natakiwa nimfanyie operation. Katika kikao kingine tutakuja kulijadili hili. Nadhani
Ya, nakwenda nyumbani kidogo. Sijisikii sawa sawa.
nimeona huko sawa. Unahisi ni kwa nini?
Yaani kila tunapokuwa na operation,
Yeah.
nikiwa hapa ofisini, hospitali, nikiwa nyumbani, naifikiria sana. Kila tunapomaliza naona kama nimetua mzigo, kama nilikuwa nabeba mzigo mkubwa kama mlima Kilimanjaro nimeutua sasa.
Nimeshaona hiyo hali mara nyingi. Ingawa mimi mara zote huwa najifeel proud sana unaponiassist wewe katika operation. Lakini naona kila mara ili tatizo linajirudia. Ni kwa nini hivi?
Sifahamu, sijui yani.
Nahisi kwamba kuna something una lack nje ya kazi zetu, unatakiwa usocialize. Kwa sababu ukiwa mara zote unafikiria hii kazi inakuwa ni huge burden katika mgongo wako.
Yeah.
Ni mzigo mzito sana. Kiasi kwamba huo mzigo unakufanya ile kazi usihisi kwamba ni sehemu ya maisha yako.
Ni kweli.
Ili uweze kuihisi kwamba kazi ni sehemu ya maisha yako, unatakiwa ufanye kitu kimoja. Jihusishe katika mambo ya michezo, jihusishe kwenye mambo mengine ya kijamii kama fundraising na vitu kama hivyo, kwa sababu unapata time kidogo ya kurelax, akili inatulia. Lakini muda wote ukiwa unafikiria, kwa kweli ni mbaya hata kiafya. Fikiria sana.
Sawa.
Sasa nenda akapate mapumziko, alafu don't forget my advice. Asante. Haya. Leo nimeshinda michezo yote nakwambia.
Kweli?
Wewe kama unijui. Hii ni nyumbani ama homemade?
Una maana umenisahau.
Ah, najua wewe mama homemade.
Sasa mume wangu, kaoge upate nguvu afu tuongee.
Ah. Unajua unacheka kwa nini? Una advice nzuri sana. Na wewe unashangaa kwa nini kusomeaga udokta?
Nani anataka kazi ya kufunga vidonda?
Kwa hiyo sio ajili.
Elizabeth, Elizabeth. Nasikia kama kuna watu.
Ima, Ima,
Alikufa pale pale kwenye tukio.
Hapana.
Kwanza ndugu yetu, pole sana.
Asante sana.
Pili, kuhusu huyu mjukuu, hakuna cha kusema, sababu wewe kama babu upo na bibi yake bado nguvu anayo, Ni kiasi cha kuja hapa na kukaa naye.
Kwa kuwa hata kama hilo halitawezekana, basi inawezekana ukamchukua ukahama naye pia.
Ni hivi, huyu anasoma na shule ameanzia hapa mjini. Sasa kama nitamchukua tena niende naye shamba, lazima patakuwa na tofauti. Lazima tufikirie katika kuendeleza elimu yake.
Jamani, mimi nadhani jambo hili halina tabu sana. Eh? Baba mdogo wa binti yuko hapa.
Sawa sawa.
Huyu sasa ndio anatakiwa ahodhi mali zote za marehemu. Azilinde na aziendeleze. Akiwemo mtoto. Huyu ni damu yake kabisa.
Na huyo ndio mrithi wa mali zote.
Kabisa kabisa.
Jamani, hilo mimi aliniingia akilini. Huyu ni mtoto wa kike.
Kwenda kumpelekea baba yake mdogo ambaye hana mke kabisa. Kwa mila zetu za Kiafrika, kweli hili linawezekana kweli? Hili swala wala.
Lakini sasa kipi ni bora? Huyu tumpe kwa majirani akakae awe mtu wa kokota okota, wakati babake mdogo yuko hapa. Huyu ni damu moja na babake mzazi.
Sawa sawa sawa. Mimi nadhani hili limekwisha. Eric, chukua madaraka. Tunza mali ya kaka yako.
Ndio.
Mlee mwanao. Tena zaidi kuliko baba yake alivyokuwa anamlea. Huu ndio urithi wako. Muendeleze mtoto kielimu, asome.
Kabisa kabisa.
Eh? Fanya hivi.
Baba, wazee wangu, mimi siwezi kupingana na mawazo yenu. Siwezi kupingana na jukumu ile ambalo mnanipatia. Nitatekeleza. Na ninawaahidi hakuna baya lolote ambalo litakaweza kujitokeza. Nitahakikisha ninalinda na kufanya yale yote ambayo marehemu kakaangu aliyafanya. Nitatekeleza.
Huu ndio mwafaka tuliohitaji.
Wazee wangu, nadhani hii imekwisha sasa. Eh?
Babu.
Hii imekwisha sasa.
Babu. Mimi sitaki kubaki na baba mdogo, nataka niondoke na nyinyi.
Kwa nini? Eh?
Sitaki.
Ni utoto tu ndio unayemdanganya.
Kwa nini? Nitakuwa ninafika mara kwa mara kukutizama tukiwa na bibi yako. Tutakuwa tunakutembelea.
Sitaki, mimi nataka nikae na nyinyi.
Kwa nini? Kwa nini? Eh?
Sitaki.
Nadhani hili limekwisha.
Ya, kwa kweli nashukuru sana.
Kwa hiyo nawashukuru sana.
Asante sana.
Wacha nimtoe mjukuu wangu kidogo nje.
Smile.
Kaka punge upepo nje.
Smile.
Nini wewe? Vipi? Humtaki wewe? Humtaki baba? Hebu. Na nini? Hebu nini? Eh? Baba anakusemesha.
Twende ukacheze wewe.
Eh? Hivi.
Ba mdogo. Ba mdogo, lini nitaenda shule?
Nadhani kwa sasa hivi unaona ninasoma hapa. Kwa hiyo hebu acha maswali yako ya kipuuzi.
Lakini ba mdogo, inanipasa kusoma.
Hatuelewani? Eh? Hatuelewani? Si nimeshakwambia sina pesa ya kuchezea mimi hapa. Sijakwambia hivyo?
Lakini ba mdogo, babu alisema utanisomesha.
Sawa, mambo ya babu yako hapo. Usiniambie mambo ya babu yako hapo. Umesikia? Nani anayekulisha hapa? Si ni mimi?
Anayekulisha ndio unapaswa muheshimu, sio babu yako. Unazungumza na babu yako hapo. Kama sina pesa niende nikaibe kusudi wewe uende shule. Eh? Nikakabe kusudi wewe uende shule. Unazungumza nini?
Lakini ba mdogo.
Ha? Kwa hiyo tunaanza kubishana mimi na wewe, si ndio? Liz. Unaanza kubishana na mimi, si ndio? Unaanza kubishana na mimi, si ndio? Nakuuliza, unaanza kubishana na mimi? Hebu toka hapa. Umemaliza kazi zote humu ndani? Potea. Jinga mkubwa wewe. Unazungumzia shule, unazungumzia shule, shule unaijua wewe? Wasichana wangapi nimeona hapa nchini kama wewe? Wameenda wapi Ulaya, Marekani, wapi kwenda kusoma na vitabu vyao na madigrii yao wameishia kwenye nyumba za wanaume, tena jikoni huko. Ah, no, sikia, wewe ni kijana, kwa kuna safari nyingine wewe unaziachia, unatulia, unapumzika. Sio kila safari lazima kwenda. Wapi? Ah, basi baadaye.
Shikamoo ba mdogo.
Nini?
Nilikuwa tu naomba nauli nikamwone babu.
Wewe nauli ya kwenda kumsalimia babu ya nini? Wewe hujui kwamba mimi ndio nilipewa jukumu la kukulea wewe? Na kwa jukumu hilo ulilopewa hujui kwamba wewe unatakiwa, hutakiwi kutoka kwenda sehemu yote zaidi hapa?
Ila nilikuwa tu nataka nikamtembelee maana nimechoka kukaa nyumbani peke yangu kila siku.
Kukaa peke yako, tunakaa wote.
Ila nilikuwa tu nataka nikamtembelee maana
Umtembelee, amekuita yule. Halafu wewe mbona unakuwa na mambo ya kukerakera? Yaani wakati ukija hapa mimi nafikiri una kitu cha maana unataka kuniambia. Eh? We. Hebu njoo hapa. Sikiliza, next time ukitaka kuongea na wewe hakikisha unakuja kuongea na mimi point, umesikia? Rudi huko. Fungua utoke hapa. Mimi nakatishia simu yangu, nataka nisione nataka kuongea jambo la maana kubwa. Alafu wewe Liz. Liz.
Abe,
Wewe kwa hii barua ambayo umenipa asubuhi ukimwandikia babu yako huko kijijini, umeandika upumbavu gani huko? Eh?
nilikuwa namsalimia.
Unamsalimia ni salamu tu zilizoko huko. Ha? Sasa nisikilize. Nakwambia hivi. Ole wako. Narudia tena, ole wako. Ole wako. Uandike upumbavu kama utaenda kumpelekea babu yako kule. Umesikia? Au nisikia unatoa maneno huku unapeleka nje. Wewe. Nitatoa utumbo wako. Unasikia? Yaani nitanyofoa utumbo wako.
Zawadi ya mapenzi lady, ni zawadi kubwa kuliko zawadi yoyote. Ninakupa zawadi lady, ninakupa zawadi mama. Zawadi ya mapenzi lady, ni Kuliko zawadi yoyote. Ninakupa zawadi lady, ninakupa zawadi mama, zawadi ya mapenzi lady, ni zawadi kubwa kuliko zawadi yoyote.
Shika baba mdogo. Baba mdogo, hii gari ya nani?
Inakuhusu?
Lakini baba mdogo, mimi nilikuuliza tu kama umepata hela na mimi niende shule.
Ah, njoo njoo, sogea. Nataka uishie hapo hapo. Na turn like this, nakuuliza hivi, nakwambia hivi. Mali na kila kilicho ndani ni mali yangu. Na naweza kufanya chochote bila kuulizwa na mtu yoyote, umenisikia? Unanielewa wewe?
Lakini mimi nilikuuliza tu.
Mtoto anakuwa na akili kweli ya kuelewa, mtu anakuwa anakuuliza nini? Toka. Njoo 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 njoo. Unaelewa nini ninachokwambia? Unaelewa ninachokwambia wewe? Unasikia nini ninachokwambia? Eh? Potea. Wewe. Wewe.
Maanake hapa mimi ni mwana anayekula sana nyama ni Hari. Hari anakula nyama huyu.
Eric, Eric, Eric.
Ah, unakula sana nyama.
Acha mambo yako wewe.
Nilete raundi nyingine. Nilete nyingine. Ah? Nilete nyingine hata hivi wenyewe bado hamjamaliza. Mwanamke anayemvivu kutumia pesa yangu mimi adui yangu. Eh, nikule.
Wewe changamkia hela hapo, sio na shangaa shangaa, changamkia hela.
Wewe unakaa wapi? Waambie nina pesa gani kiasi gani katika mfuko wangu.
Hela mpaka unatapika damu.
Kila mfuko wa nguo niliyoivaa, sikiliza, sio nguo za juu tu. Kila mfuko wa nguo niliyoivaa ina milioni ngapi hadi zungumza.
Na hela mpaka
Hebu ngoja kwanza. Hapa. Hali yule DJ wa DJ wetu hapa, yule DJ mkali.
Ah.
Anatikisa yuko wapi?
Eric, umeelewa? Yule pale, yule pale.
Ah. Apige mziki sasa, apige mziki. Mimi mteja wa hapa kila siku anipigie mziki sasa. Moyo wangu kidogo vibrate, anipigie mziki hapa.
DJ msikilize huyu bana.
Weka baba vitu, weka.
Sikilize huyu.
Ah.
Hey! Oh!
Ah. Wewe. Hey. Wewe.
Fahamu ya kuwa elimu ni ufunguo wa maisha. Utaona maisha mepesi kama utasoma, lakini kama una elimu utatamani ufe.
Mwache mama afanye kazi. Ikifika time yako utajifunza kupika. Sasa hivi jukumu lako unatakiwa ufanye nini unajua? Usome sana.
Bye madam.
Umeelewa? Haya.
Mume wangu, unajua mimi kuna kitu kinanichanganya.
Kitu gani?
Hivi unajua tangia afariki mtoto wetu Ima, mahusiano yetu kati yetu sisi na mjukuu wetu unajua yamepungua sana. Au wewe ulioni hilo? Na hasa ukizingatia sisi ndio watu tuliobaki wa kumpa upendo wa dhati.
Sasa wewe unashauri kitu gani? Baba yake mdogo atakuwa anamlea vizuri na atakuwa anampenda kama baba yake.
Pamoja na hayo bwana.
Haya, namuona mzee Rajabu hapo pembeni. Nitarudi baadaye. Eh? Vipi?
Ukienda kusichelewe basi.
Narudi sasa hivi. Sasa hivi. Tena gazeti langu naacha hapo. Ujue kwamba narudi sasa hivi.
Malaika wangu, wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Maisha haya ya furaha ninategemea siku zote yataendelea kudumu mpaka mwisho wa maisha yetu. Nina imani utakuwa vizuri na tutaendelea kufurahia maisha yetu.
Smiles. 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 Liz.
Okay.
Wewe. Vitunguu vimekwisha kule jikoni. Mimi nataka kutengeneza.
Umenibana. Uone wewe
Unanisikia? Nasema hivi, vitunguu vimekwisha kule jikoni. Nataka kutengeneza salad, hakuna. Na wala hata kusema usemi, unataka mimi ndio niende kanunue dukani?
Abe?
Unataka mimi ndio niende kanunue dukani?
Unatakiwa uwe mtulivu.
Nimeshamaliza naenda kununua mimi hapa.
Sasa sikiliza. Maliza kwanza hiyo kazi, nenda kadeki kule koridoni, halafu uende hivyo vitunguu. Umenielewa? Haya, upesi. Upesi.
What do you think? Where do you feel now? After warmth of father?
Nini? Ah. Sikilizeni, hebu nisikilizeni kwenu kwa ufasaha, umenipata? Kama kazi tulifanya wote kwa pamoja na tena tulishirikiana. Kwa hiyo hicho kiasi cha pesa, sikiliza, tulishirikiana, kwa hiyo hicho kiasi cha pesa nilichopatia kinawatosha. Nakwambia hivi, sikiliza, hata mimi mwenyewe mapambano nayaweza. Mimi mwenyewe mapambano nayaweza. Kwa hiyo hakuna mtu atanaweza kanibabaisha. Msinitishe. Haya.
Mbona hivi? Nimekuja kusalimu Alafu bibi yako anakupenda, anakusalimu, amesema nikutumie salamu, eh? Anakupenda sana. Unaendeleaje na shule mpenzi wangu? Please. Mtizame kidogo. Mbona uko hivi? Eh? Please. Mbona uko hivi? Huna raha, unaumwa? Kwa nini?
Sasa baba kuja sasa hivi tuondoke wote.
Hapana, wewe si unasoma? Ha? Mpenzi wangu. Eh?
Mimi sitaki kukaa na
Smile, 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 smile. Bado umekaa tu hapo unamchosha chosha babu.
Nampa salamu za bibi yake.
Eh?
Namsalimu.
Hebu nenda kwanza ukajisomee huko. Eti mama. Eti. Kajisome, kajisome.
Tutaongea baadaye.
Anataka udekadeka kidogo na baba yake.
Tutaongea baadaye.
Eh, baba.
Karibu.
Mimi nilifikiri kwamba pengine ungekuwa kidogo kuwahi kama ungechelewa kufika.
Hapana, siku hizi usafiri wa kwetu ni mzuri.
Ah.
Ni mzuri, hakuna alafu huyu ana matatizo gani?
Unajua baba huyu amelizoea kudekezwa sana na wazazi wake. Sasa mimi najaribu kumpa kidogo nidhamu mpya kabisa.
Nidhamu ya namna gani?
Unajua baba, hawa watoto wa kuwalea bila kujifunza kazi za nyumbani wanakuwa na matatizo yake, unajua.
Ha?
Sasa mimi sitaki aje kuwa kama wale. Na ndio maana nahakikisha nampa misingi thabiti. Au pengine kashakwambia kwamba namnyanyasa nyanyasa.
Aka. Hajaniambia lolote.
Eh?
Na kama ni hivyo ni vizuri.
Mhm.
Vizuri. Anaendeleaje na shule?
Vizuri kabisa bila matatizo.
Vizuri sana. Na vipi unaendeleaje kuhusu shughuli za marehemu kaka yako na kimaisha?
Hizo mzee zinaendelea bila matatizo kabisa, na kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba nimeweza kuboresha kwa kiwango kikubwa sana kuliko hata alivyokuwepo marehemu kaka.
Vizuri sana, vizuri sana. Mimi labda nikiseme tu kwamba huyu inatakiwa wakati mwingine aletwe kule kijijini kusudi aweze kufahamu mambo ya asili. Sio ukaa mjini tu mpaka ya, sio vizuri au unaonaje?
Ni kweli nitamleta baba, nitamleta.
Sasa mimi sitakaa zaidi Eric, kwa sababu nilikuja mapema hapa mjini. Kwa hiyo nafikiri sitakaa sana.
Baba kidogo hata ukikae kidogo utawale, ucheke, uoge, ule.
Lakini niende kwa sababu najua shughuli kule nyumbani. Mifugo inaningoja mimi. Unasikia? Alafu siku hizi sio vizuri kule kijijini kuondoka ukae muda mrefu bwana. Hali sio nzuri kule bwana.
Basi ngoja nikusindikize baba.
Hali sio nzuri kule. Sasa ukikaa huku zaidi unaweza ukafanyiwa mambo yasiyo mazuri kule.
Basi haina neno baba.
Asante sana. Haya, kwa heri. Asante sana.
Smiles. Liz. Sogea hapa. Sikiza, nakujua wewe unaongea ongea sana, umesikia? Nakujua kabisa una lidomodomo lirefu. Nikikusikia kama unazungumza maneno yake ya umbea alafu unaenda kumwambia baba au unatoa maneno humu ndani unapeleka kule nje. I swear to God nitakuua. Umenielewa? Potea.
Mbona huji shule?
Babangu mdogo ana hela kunilipia ada ya shule.
Hey, pole sana. Lakini mbona hapo wengine wanasoma bila kulipia ada?
Mimi babangu mdogo hataki nije shule.
Pole Liz, tunakuonea huruma. Basi natuacha, kwa heri.
Bye.
Una kitu gani?
Hakuna kitu. Kwani vipi?
Acha utani bwana. Wewe sio Eric niliyomzoea. Hebu niambie labda kama kuna kitu labda ambacho kimejificha niweze kufahamu kinachofanya labda ukawa katika hali uliyokuwa nayo.
Hakuna kitu bwana. Ni tu mizunguko ya maisha ambayo lazima itukabili mashujaa kama sisi.
Mashujaa kama nyinyi. Lakini okay, anyway. Shujaa niliyokuwepo naye hapa sio shujaa niliyemzoea. Anyway, tuachane na haya. Ehe, na vipi kuhusiana kale katoto? Maana inabidi ufanye mambo yako faster faster nini, si unajua? Ili kidogo uweze kurekebisha mambo akae sawa.
Hari.
Yes.
Kile kitoto kile ndio kinasababisha mimi kunakuwa kikwazo kikubwa sana katika nyumba hii. Ah.
Sikia nikwambie kitu kimoja Eric. Yule ni mtoto mdogo sana. Haiwezekani akupe mawazo kiasi hicho bwana, haiwezekani bwana.
Hari, wewe hujui ni jinsi gani mambo yanavyonikabili kule ndani ya nyumba. Yaani nimeshajaribu kila aina ya mbinu lakini imeshindikana.
Sio imeshindikana. Hapo kinachotakiwa ni kutumia akili. Naelewa bwana. Na usipokuja kuangalia utakuja kujiingiza katika matatizo makubwa sana.
Sasa unanishauri nifanye nini? Kwa sababu sasa hivi mimi naona tu mauzauza tu, yani naona ni mauzauza tu ndani ya nyumba. Unanishauri nifanye nini?
Sikiza nikwambie kitu kimoja, usijitishe. Yule mtoto ukitaka kummaliza, unaweza kummaliza. Kinachotakiwa ni kutuliza akili, afu uje uone utakavyotengeneza mambo. Anyway, subiri nichukue kitu ndani kwa
Tunatoka.
Wakati tulipokuwepo kule nyumbani, Sebuleni umelalamika sana. Yaani umelalamika sana sana. Ndio maana nikakwambia okay fine, subiri kwanza niingie chumbani kabla ya kutoka. Kwa hiyo nikawa nimeenda chumbani, nikawa nimechukua kitu ambacho nafikiri ndio kitakachokuwa suluhisho la tatizo lako lilokuwa linakukabili. Nafikiri hiki hapa. Hii ndio suluhisho ya matatizo yako yanakukabili.
Hiyo ni nini?
Hii ndio yenyewe Eric, hamna kushangaa tena ndugu yangu, shika weka mfukoni. Hiyo ndio yenyewe, namaliza biashara yote sasa hivi.
Lakini hakika ndio yenyewe yasije katika mambo mengine tena.
Kamanda. Nataka kuniangusha sasa ndugu yangu. Mbona umezidisha uoga kiasi hicho ndugu yangu?
Na lazima niulize kwa sababu kama ikitokea kafa, lazima watataka vipimo, watu watataka vipimo. Na kama ikitokea amekufa kwa sumu, watataka kujua hii sumu imetoka wapi.
Unajua lazima tukubaliane ya kwamba hakuna jambo lolote linaloshindikana chini ya jua la sasa. Na hiyo kitu niliyokupa kwisha kabisa. Hatochukua hata raundi moja. Sema kikubwa cha msingi ni kwamba itabidi tuwe karibu na daktari yule atakayekuwa anafanya vipimo kwa hali na mali, tujue mwanzo mpaka mwisho itakavyokuwa.
Mimi bado kama siamini kwa sababu naona kama Hari asije akatokea mauzauza hapa.
Inamaanisha uniamini?
Hizi issue hizi kama yako nishacheza nyingi sana long time ago. Na issue yako yenyewe nimeshaiseti barabara. Najua mwanzo mpaka mwisho utakavyokuwa. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa ndugu yangu.
Ah, bwana, mimi nakutegemea wewe.
Ah, sio unanitegemea. Mimi na wewe tunategemeana. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi nachoongojea sasa hivi nafikiri ni ujira mzuri tu. Kazi yako ilikuwa ngumu hii ndugu yangu.
Please. Toka asubuhi sioni hizi sendo zangu ziko wapi?
Mimi nilivyofanya usafi zilikuwa chumbani pale.
Mbona sijaziona?
Zipo pale.
Una uhakika?
Eh.
Hebu kaniletee. Upesi upesi. Uziona? Okay. Ah, endelea na chakula. Kula. Hello.
Sema shujaa. Vipi mambo yamekamilika huko?
Ah. Bado. Alafu najihisi kama nina mawazo. Sidhani kama mambo yatakuwa safi.
Unajua siku hizi umebadilika, umekuwa yule mtu usiyemdhania kabisa.
Kwa nini unasema hivyo? Mimi nakwambia hali halisi. Alafu nakwambia vile jinsi ninavyojisikia.
Yule mtoto asikusumbue hata sekunde moja. Hawezi akaumiza kichwa chako kiasi hicho. Na anavyojua leo ndio itakao kuwa siku yake ya mwisho ya kuishi. Jua la siku ya leo ndio itakao baki kwa historia katika maisha yake ya kuishi akiwa kama mwanadamu.
Una uhakika?
Na uhakika. Unajua kwa sababu gani? Kwa jinsi ile sumu ilivyo kali niliyokupa, kesho asubuhi utakuta ameshaoza na ananata kama gundi. Na humo ndani utakuta harufu kibao. Kinachotakiwa inabidi udamka alfajiri sana. Mimi mapema sana nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuja kukusaidia.
Nashukuru brother.
Okay, usijali. Mimi nafikiri mambo yako yatakwenda vizuri tu, sawa kama unavyokusudia. Ah, okay.
Smiles. Hello.
Steps, kila siku hatua moja mbele.
Steps, we take one step ahead every day.